Niliwaambia kina Kabati wenyewe wakulungwa bwana wazee, msinipe uchawi mimi mwenzenu, mimi roho yangu mbaya. Oh, chukua tu risi, mrisi babu yako, mrisi na bibi yako. Sasa mimi nakwambiaje? Yaani hakuna mtu ambaye atapita anga zangu atapumua.
Na najua kila baya lolote linaloendelea juu yako nalijua.
Hivi ungempa yule mzee hata kwa mara moja, ungepungukiwa na nini wewe kwenye mwili wako?
Tembea kijiji kizima hichi, mtaa mzima uliza, mzee Kabati anakataliwa na mwanamke.
Unasema uko pamoja na mimi, unamaanisha kwamba umerudi nyumbani tuishi wote, si ndio mke wangu?
Sasa hebu nipe kimoja hapo nichangamshe meno kijana wangu.
Si nilikukataza kujua wewe?
Kwa hiyo mwanangu anatembea huko mtaani kote. Hizo ndo karanga anazouza.
Mwende kwa mganga yule.
Nakula jeuri yako. Naitwa mzee kijana muuza karanga. Nauza karanga. Nichungulie kidogo. Unakaa chini ya miguu yangu afu nichungulie.
Usimpe tu yule mzee, kwani ukimpa wewe anaondoka nacho?
Mimi hakuna kitu ambacho nitakitaka yani, so de mtu. Mimi mtu yote nikimtaka, hata nikimtaka tu afe tu basi, afe tu basi tupate msiba kwenye hichi kijiji, kwa sababu napenda misiba kuliko kitu chochote kile.
Huwezi ukafanya hivyo mume wangu.
Kwa nini?
Huwezi kunikumbatia.
Kafara ha, ha, mizimu inanichuza njozi za kufa. Ah, ah, ah. Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema laifu halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga. Na kesha nawaza kufikiri nani kanipoza nifanye hili, chanzo ni mganga. Kafara ah, kafara ah, nani mauzauza yatina juza ah, kafara ah, kafara ah.
Mama. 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 Nisaidie mama. Ni mimi Dizo mama. Mimi sijafa mama, naomba nisaidie. Nisaidie mama.
Nakusaidia mwanangu, yataisha. Kama sio mipango ya Mwenyezi Mungu, ni binadamu, yataisha.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema laifu halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga.
Umeona kitu? Sina haja ya salamu yako. Nisikilize vyema. Najua mpaka katibu kuniona mimi umestuka sana. Eh?
Hapana. Niko sawa.
Sasa nisikilize. Naomba kaburi la mtoto wangu ukalifukue. Mwanangu, si ndio? Wewe na ndugu yako, si ndio?
Sasa inawezekanaje? Kufua kaburi inawezekana vipi?
Itawezekana. Je, usichezee akili yangu. Mimi si ndo mzazi na mimi ndo natoa amri.
Nataka akafukuliwe Dizo.
Lakini mama anakuona kama hujali sana. Ungeingia ndani tukapumzika alafu.
Je, nisikilize. Haiwezekani. Unasema haiwezekani. Sawa.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu.
Ombi lako limepokelewa. Ni lazima afe, afe, afe Jei, afe. Ombi lako lazima afe, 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 afe. Ombi lako lazima afe, afe. Hii ndoto ina maana gani? Ina maana mama akija huku lazima mimi nitakufa. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nafsi yangu hainisukumi kabisa kumruhusu mama aje huku. Ni kipi nitafanya ili niweze kuepuka na hili? Na kwa nini baada ya kafara maisha yangu yamebadilika? Maelezo niliambiwa baada ya kufanya kafara maisha yangu yatakuwa mazuri na nitaishi vizuri, lakini upande wangu umekuwa tofauti. Ee Mungu nisaidie.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili.
Mimi nataka nikushauri kitu.
Kitu gani?
Yule Asmiti yule, si alikuwa anakufuatilia yule?
Asmit.
Ndio.
Yeah.
Kwani vipi, umemkubalia au bado umemkataa?
Asmit sijamkubalia. Sababu gani simpendi?
Kwa nini? Unajua nini? Kwa nini umng'ang'anie mtu ambaye amekufa? Dizo alishakufa, ni marehemu yule.
Kusema kweli, Dizo nimekubali amekufa na amepotea. Hata kama nikilia hawezi akarudi tena duniani. Kwa hiyo nimesahau kila kitu cha Dizo, ahadi zake zote tulizopanga nimezisahau. Lakini huyo Asmit mimi simpendi, sina hisia naye kiufupi.
Unajua nini labda? Yaani ni bora upende pale unapopendwa, lakini sio upende pale unapopenda wewe. Yaani ukipenda unapopenda wewe utaumizwa.
Okay sawa, tuachane nayo. Wewe ingiza tu stori zingine.
Lakini ukumbuke ushauri wangu, utakuja unikumbuke ujue.
Ah, ushauri vipi bwana? Na wewe tuachane nayo, usiongee habari zingine. Naona sasa unanivuruga na wewe.
Haya, mimi sina neno.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu.
Wewe mbwa.
Oa mimi mbwa mwanangu.
Eh.
Wewe mwanangu, sasa nakurudishia mbwa mwenyewe, unajisikiaje?
Wewe dogo, unataka kunipanda kichwani bila ngazi au sio?
Hapa kama ukitaka kupandwa unapandwa, kwa sababu huwezi ukaniita mimi mbwa afu mimi nikawa nakuangalia tu.
Unanipanda mimi kakako, unanipanda mimi.
Kwani kupandwa sikulizia, ukilizia ni unapandwa.
Ah, kuna ile kidogo nishajifunza mambo ya ufirauni. Wewe mbwa, mimi napanda mimi.
Una sema.
Unanipanda mimi. Dogo, dogo, mimi napanda.
Basi upandwi.
Ah, mimi napandwa.
Upandwi.
Mimi napandwa.
Babu una force, basi tufanye unapandwa.
Ah, tuache basi tusifosiane vitu vya ajabu.
Sasa kumbe force uone.
Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
Nimetoka zangu kliniki sasa hivi na mchumba hapo.
Una ujauzito?
Nani sasa?
Sasa si umetoka clinic?
Kliniki.
Eh.
Sasa wewe kwa msimamo wako ukituangalia hapa ni nani mwenye mimba hapa?
The pregnant is you.
No.
Ah, no, why bubu?
Okay, listen to me that.
Okay.
Me, I'm not pregnant. But pregnant is she. She is pregnant.
Ehe. Kwa hiyo mke wako mjamzito, mwanangu unapiga mzigo. Wewe sijui kafa bubu, mtu kafa tumboni bubu, umeongeza mwingine.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo shemeji, hujafurahia mimi kuwa na mimba?
Nimefurahi kwa unanisaidia nini bubu, kwa mimi mtoto wangu ile bubu.
Maana unavyonichamba, unavyotuchamba ni kama hujafurahia mimi kuwa na mimba.
Sikia basi baridi, ehe, sikia. Wadogo. Huyo kakako mwambie. Tell me that me I don't have ndugu kama yeye. Sikashaniibia sura bubu. Inatosha. Sitaki undugu na nyie, nishakataa. Ukija kuniletea ombe ombe wako, sijui kakaka kafanyaje bubu, enda kwenye kuchenjie bubu hata kama una noti bubu.
Sasa nisikilize kwa makini. Kwenye hilo swala la kusema sijui namkataa ndugu yako, mimi ni washauri kitu kimoja.
Eh. Eh.
Kama wewe na ndugu yako mkikataana, hata kama mkinikataa mimi sasa hivi ninachoangalia ni mwanangu.
Eh. Eh.
Huyu mwanangu akija kuja kukua, sawa?
Eh.
Nina mwendo kama ndugu yangu na ndo atakuwa ndugu yangu sasa kama nyinyi mkileta ubaguzi.
Taira mbwa, naondoka.
Sasa kwa taarifa yako namkataa baadaye na kwa Diamond.
Unamkataa?
Afu mimi na kwa Abdul.
Ukimkataa mimi nitamkatosha alafu anakuharikiwa bubu.
Au sio?
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru.
Halo. Mama shikamoo. Kwa hiyo mama unataka kuniambia upo stendi ya wapi? Upo stendi ya huko unapotoka ili uje huku au stendi ya huku uje nyumbani? We bwana mama usiniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia upo stendi ya hapa hapa, yani upo mjini hapa hapa? Sasa nisikilize mama wangu, usichukue boda boda na kuja mimi kama mimi sasa hivi. Yaani hapa ndo niko mitaa nyumbani, niingie ndani. Sasa naacha kwenda ndani na kuja huko kwa mamangu na kufuata. Simaanishi muda gani, usiniulize swali hilo mama, nakuja sasa hivi sio kwa nilivyokumisi. Haya.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru.
Unaweza kuniambia ulikuwa unazungumza na nani kwenye simu yako?
Jibu liko wazi. Mimi nilikuwa naongea na mamangu kipenzi, ambaye huyo huyo mamangu wewe pia ni mama yako. Na kwa taarifa ya mama alionipa ni kwamba ameshafika, yuko stendi. Na ndio maana nimegeuza hapa naenda zangu wapi? Stendi kumpokea maimami.
Aliyomwambia mama aje kwangu bila ruhusa yangu ni nani?
Mimi ndio nilimwambia mama. Kwa hiyo usije ukasema mama yaja bila ruksa. Ruksa nini wakati kuna msiba ndo kaja au hujui? Wewe sikia, tusipotezeane muda. Mimi hapa nilipo ni kiguu na njia A to Z mpaka kwa maimami. Me I can let's go. And you need, you can follow me. Kiingereza hicho. We can do that by song.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema, life halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga. Na kesha nawaza kufikiri nani kanipoza nifanye hili, chanzo ni mganga. Kafara, kafara, ndani mauzauza yatina juza, kafara, kafara, mizimu inanichuza njozi za kufa.
Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya Mbembe Films. Niko na
Kwa majina naitwa Frederick, ni director wa Mbembe Films. Uchungu.
AKA. Yeah.
Tupende kuwashukuru mashabiki zetu wote ambao mlikuwa na sisi kuanzia mwanzo kabisa wa tamthilia yetu pendwa kabisa ya Kafara mpaka sasa hivi tumeenda kufikia hitimisho kabisa ambao ni msimu wa kwanza. Tunawakaribisha sana katika msimu ujao.
Vile vile tunawakaribisha katika tamthilia zetu pendwa na pendwa ambazo zinafuata mbeleni. Hapo kuna Mimba ya Chizi ambazo tusha upload, kuna Mtani bado.
Mtani tayari inaruka hiyo.
Sasa kabla ya
Tunaanza kwa hapa mtani kesho.
Mtani bwana, kuna dude lingine la Mtani pia litaruka. Project nyingi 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 bado.
Sana.
Cha msingi wewe usikae mbali sana na channel ya Mbembe Films.
Unaweza ukasubscribe, ukashare on notification. Pagumu hapo. Unaweza ukasubscribe, ukaturn on notification ili kusudi kila tunapoachia episode yetu ya kwanza na kuendelea, tamthilia yetu yoyote ile, content yetu yoyote ile, huwa wa kwanza kupata taarifa. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Tunasema hivi, mwendo wa maangamizi, mwaka wetu, kazi naongea.
Kitu ambacho usije ukasahau, comment yako. Comment yako ni inatujenga, kutusaidia kusambaza linki. Pia sisi inatusaidia sisi kufika sehemu ambayo tunaitaka na nyinyi mnaitaka kama mashabiki.
Tunaitaka.
Au sio bwana? Comment yako inanijenga. Leo comment, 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 mimi nitajua cha kubadilika.
Kama wewe hapo, wewe unatuangalia, sisi tunakupenda sana, sema wewe tu hujui. Na ndio maana hatulali, hatupumui, sisi tunaandaa kazi nzuri ili wewe hapo uendelee kutuenjoy kila siku.
Every day.
Tunakukubali wewe, huyu mwangalie, huyu anatuangalia, huyu. Huyu safi, tunakupenda mwenetu. Tuko pamoja, one love, one family.
Yeah.
Yaani mimi hapa ni Marekani kasoro rasta, ila rasta natumiaga za huyu hapa.
Staki.
Rasta waonyeshe.
Staki. Staki.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani sioni mwanga, naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza dhambi, imetenda kufuru. Nilitegemea chema, sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema, moyo na gudema, shimo limetema, life halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga.